Wazazi, ndugu, jamaa na waalikwa mbalimbali. Kwanza nitumie fursa hii kuwakaribisha katika hafla hii ya vijana wetu katika shule yetu Al-Wafaa Pre and Primary Islamic School. Mjisikie mko nyumbani na muone namna gani vijana wetu wameandaliwa. Mtapata vitu vingi vya kuona kwa hawa ambao bado wanasoma na hawa ambao wamehitimu, tuweze kuona, tujifunze shule yetu inatoa mazao gani ambayo tunategemea kwenye jamii. Niseme kikao chetu au mahafali yetu tumeyafungua rasmi na tuanze na ratiba. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ismi Abdurrahim Rashid, ولدت في Singida, أسكن في حي Makiungu, أتعلم في مدرسة الوفاء الإسلامية في الصف السادس الابتدائية. ولدت في أن يقرأ إليكم حديث عن سهل bin Saad radhiyallahu anha, kutoka kwa Sahal bin Saad radhi za Allah zimwendee, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba Mtume Allah sala na salamu ziwe juu yake, la zalu nnas, watu wataendelea, bikhairin, kuwa katika khairi, maajalul fitra, muda wa kuwa wanawahi kufuturu. Muttafaqun alayhi. Hadithi ameipokea Imam Bukhari na Imam Muslim.
Ismi Samia Shaban, ولدت في Singida, أسكن في حي VETA, أتعلم في المدرسة الوفاء الإسلامية في صف السادس الابتدائية. أريد أن أقرأ إليكم حديث وأفسر لكم باللغة الإنجليزية. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت علام الغيوب. بسم الله الرحمن الرحيم. عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: It has been narrated from Umar al-Khattab that سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: The Messenger of Allah, may peace be upon him, said that إنما الأعمال بالنيات, the value of action depend on intention behind it. وإنما لكل امرئ ما نوى, a man will be rewarded for what he has intended. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله, the immigration of the one who immigrates for the sake of Allah and His Messenger, فهجرته إلى الله ورسوله is for the sake of Allah and His Messenger. فمن كانت هجرته للدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها, and the immigration of the one who immigrates for gaining a worldly advantage or for marrying a woman, فهجرته إلى ما هاجر إليه is for what he has immigrated. Sahih Muslim. Fawaidul Hadith, the importance of intention or willingness. Atharul Ikhlasu fil Amal, the impact of intention. The someone who has good intention is going to be rewarded as follows. Barakatul amal wa in qalla al amal, the blessing of that action even if it is small. Binniyati sadiqati tanalu thawabul amal wa in lam ta'mal. The good willingness of someone make him or her to be rewarded even if you are not yet done the action. Fabihadhihi al-aqal barakallahu fikum. For this few, Allah bless you. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inna Allaha la yanzuru ila inna Allaha la yanzuru ila qulubikum Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, ya kwamba Allah haangalii nyuso zenu, wa ila tuwarikum, na wala haangalii miili yenu, walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum, na kwamba Allah anaangalia nyuso, na kwamba Allah anaangalia, na kwamba Allah anaangalia, na kwamba Allah anaangalia mioyo yenu na matendo yenu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اسمي مختار نور الدين، أتعلم في سنجيدة، أسكن في أي جوجونو، في مدرسة الوفاء الإسلامية في صف الخامس الابتدائية. ولدت في أقرأ الحديث. بسم الله الرحمن الرحيم. عن جابر بن عباس رضي الله عنه قال، kutoka kwa Jabir bin Abbas radhi za Allah ziwe juu yake amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu yake, la taakulu bishimalikum, tusile na mikono yetu ya kushoto, fa inna shaitan, hakika ya shaitan, taakulu bishimalikum, anakula na mkono wake wa kushoto. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اسمي جهيرية ثمان، ولدت في سنجيدة، أسكن في حي إيغوغونو، أتعلم في مدرسة الوفاء إسلامية في فصل السادس الابتدائية. أريد أن أقرأ إليكم الحديث. بسم الله الرحمن الرحيم. عن ابن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله قال: إن أشد الناس عذابا عند الله, hakika watu watakaokuwa na adhabu kali mno kwa Allah, yauma alqiyama, siku ya Kiyama, almusawiruna, ni wapiga picha. Rawahu Bukhari wa Muslim. Hadithi hii ameipokea Imamu Bukhari na Muslim. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Hamim wal kitabil mubin. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna mundhirin. Fiha yufraqu kullu amrin hakim. Amran min indina inna kunna mursilin. Rahmatan min rabbik innahu huwas samiul alim. Rabbis samawati wal ardi wama bainahuma in kuntum muqinin. La ilaha illa huwa yuhyi wa yumit. Rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin. Bal hum fi shakkin yal'abun. Fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bidukhanin mubin. Yaghsha an-nasa hadha 'adhabun alim. Rabbana kshif 'anna al-'adhaba inna mu'minin. Anna lahumudh dhikra wa qad ja'ahum rasulun mubin. Thumma tawallaw anhu wa qalu mu'allamun majnun. Inna kashiful 'adhaba qalilan innakum 'aidun. Yawma nabtishu al-batshata al-kubra inna muntaqimun. Walaqad fatanna qablahum qawma fir'auna wa ja'ahum rasulun mubin. Min fir'auna innahu kana 'aliyan minal musrifin. An addu ilayya ibadullah inni lakum rasulun amin. Wa an la ta'alu 'ala Allahi inni atikum bisultanin mubin. Wa inni 'udtu rabbi wa rabbikum an tarjumun. Wa in lam tu'minu li fa'tazilun. Fada'a rabbahu anna ha'ula'i qaumun mujrimun.
فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون. واترك البحر رهوا إنكم جند مغرقون. كم تركوا من جنة وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين. كذلك وأورثناها بحور عين. فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين. ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين من فرعون إنه كان عليا من المسرفين. ولقد اخترناهم على علم على العالمين وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين. إن هؤلاء ليقولون إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين. فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين. أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين. ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا. وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما. وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها. وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا. بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا. وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا. لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا.
قل أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون كانت لهم جزاء ومصيرا. لهم فيها ما يشاءون خالدين كان على ربك وعدا مسؤولا. ويوم يحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا سبيلا. قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا. فقد كذبوا بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا. ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا. وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق. وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا.
Nafsi zenu kutokana na moto. Qala Ali radhiyallahu anhu, amesema Ali radhiyallahu radhi za Allah zimuendee, fi maana al-aya, katika kuielezea maana ya aya, allimu anfusakum wa ahlikum alkhair, zifunzeni nafsi zenu na familia zenu kheri, waadibuhum, na muwafunze watoto wenu adabu. Fal ayatu tadullu ala annahu matlubun min al-insan, aya inajulisha juu ya kwamba jambo linalotakiwa kwa mwanadamu ay ya'mala bima yub'iduhu wa yub'idu ahlan minan nar, ni kutenda yale ambayo yanamuweka mbali yeye na kuiweka mbali familia yake na moto. Ibadallah, enyi waumini waja wa Allah, kama anna lilabi haqqan ala waladihi, kama ambavyo mzazi ana haki kwa mwanaye, falilwaladi haqqun ala abi, vile vile mtoto ana haki kwa mzazi wake. Qala baadhi ulamai, wanasema baadhi ya wanazuoni, inna Allah subhanahu wa ta'ala, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, yasalu alwalida an waladihi yawma alqiyama, atamuuliza mzazi kuhusu mwanaye siku ya Kiyama, kabla an yasala alwalada an walidihi, kabla ya kumuuliza mtoto kuhusu mwanaye, kuhusu mzazi wake. Waqad qala Allahu ta'ala, ameshasema Allah mtukufu, yusikumullahu fi auladikum, anakupeni wasia Allah kuhusu watoto wenu. Fawasiyatullahu lilabai bil aulad, wasia wa Allah kwa wazazi kuhusu watoto wao. Faman sabiqatun ala wasiyatul auladi biabaihim, umetangulia kabla ya wasia wa Allah kwa watoto kuhusu wazazi wao. Faman ahmala taalima waladihi, yeyote ambaye atazembea kuwafundisha watoto wake, ma yanfauhu, mambo yanayowanufaisha duniani na akhera, watarakahu suda, na wakawaacha bure bure pasina kuwapa misingi mizuri ya maisha yao, faqad asaa ilaihim ghayatal isaa, atakuwa amewafanyia ubaya mkubwa mno. Wa akthari auladi, na watoto wengi, innama jaahumul fasad, hakika hapana vingine kuharibika kwao, bisababi ihmali abai, kwa sababu ya uzembe wa wazazi wao, watariki taalimihim, na kuacha kuwafundisha faraidha dini wa sunana, faradhi za dini na suna zake. Maashara almuslimina ibadallah, enyi waumini waja wa Allah.
Fatiflu yanshau ala ma awadahu almurabbi, mtoto anakuwa juu ya msingi aliyozoeshwa na mzazi wake. Wanasema Waswahili, mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Fawajibu ala walidi, ni lazima kwa mzazi wake, ayujnibahu majalisa lahwi, amweke mbali na sehemu za upuuzi, walbatil, na sehemu za batili, walghinai, na sehemu za miziki, walmaisiri, na sehemu za kamari, wa kullu ma la yajuz, na amweke mbali na sehemu ambazo hazifai shar'an wa urfa, kisheria na kitamaduni zetu. Maashara almuslimina ibadallah, enyi waumini waja wa Allah. Wa ba'dhu nnasu la yurabbi waladahu illa tarbiyata alhayawaniya, wapo baadhi ya watu hawalei watoto wao isipokuwa wanawalea malezi mfano wa malezi ya wanyama. Fayati lahu bitaami washarabi walkiswa, wanachojali wao ni kuwaletea chakula, vinywaji na mavazi. Wayatruku tarbiyata ala dini wal akhlaqi alfadila, na kuacha kuwalea malezi ya kidini na tabia njema. Fala yuallimuhu ma yanfa'uhu, na wala hawafundishi fala yuallimuhu ma yanfa'uhu, na hawafundishi mambo yanayowanufaisha duniani na akhera. Wala yahtamu biamri dini, na wala hawatilii umuhimu wa dini. Maashara almuslimina ibadallah, enyi waumini waja wa Allah, innakum tahrisuna ashadda alhirsa ala dhahabi auladikum lilmadaris, hakika nyinyi mnapopia sana juu ya kwenda watoto wenu shuleni, bidafii tamai dunyawi, kwa ajili ya kupata manufaa ya kidunia tu. Wala tardhauna bitakhallufihim anha yawman wahid, na wala hamridhii kukosa shule hata siku moja. Fama balikum, mna nini nyinyi? La tahtamuna bihudhurihim fil masajid, hamtilii umuhimu watoto wenu kwenda misikitini. Wa huwa khairu wa abika, na ni jambo ambalo ni bora na lenye faida milele. Aradhitum bilhayati dunya min al-akhirah, hivi mmeridhika na maisha ya duniani kuliko ya akhera. Maashara almuslimina ibadallah, enyi waumini waja wa Allah, innal walada salih, hakika mtoto mwema, yanfa'u waladahu hayyan wa mayita, anamnufaisha mzazi wake akiwa hai hata na baada ya kufa. Hata na baada ya kufa. Qala alayhi salatu wassalam, amesema Mtume sala na salamu ziwe juu yake, idha mata al-insan, pindi atakapokufa mwanadamu, inqata amaluhu illa min thalatha, yanakatika matendo yake isipokuwa matatu: sadaqatun jariya, sadaka endelevu, au ilmun yuntafau bih, au elimu yenye manufaa, au waladin salih, au mtoto mema, yad'u lah, mwenye kumwombea mzazi wake dua. Maashara almuslimina ibadallah, enyi waumini waja wa Allah, i'lamu anna al-aulad, tambueni ya kwamba watoto, imma an yakunu ni'matan ala walidihim, ima wawe ni neema kwa wazazi wao, au nikmatan, na ima wawe ni majanga kwa wazazi wao. Yakununa nikmatan bitarbiyati alhasana, wanakuwa imma an yakunu ni'matan ala walidihim, ima wawe ni neema kwa wazazi wao, au nikmatan, na ima wawe ni majanga kwa wazazi wao. Yakununa ni'matan bitarbiyati alhasana, wanakuwa ni neema kwa malezi mazuri ya kumjua Allah. Wayakununa nikmatan bisui tarbiya, na wanakuwa ni majanga kwa malezi mabovu ya kutokumjua Mola wao.
Akhiran ibadallah, mwisho waja wa Allah, i'lamu, mwisho waja wa Allah, allimu auladakum ma yanfa'uhu fi dunya wal akhirah, wafundisheni watoto wenu mambo yanayowanufaisha duniani na akhera. Wasalullaha an yuslih auladakum, na muombeni Allah awatengeneze watoto wenu. Wakhtaru lahum madaris alislamiyya mithla hadhihi, na wachagulieni shule za Kiislamu mfano wa shule yetu hii. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
We are the best. We are the best.
Twendeni haraka haraka, twendeni haraka haraka, tusogee kule.
Our parents, we say welcome. Our parents, we say welcome. We are the best. We are the best. Our parents, we say welcome. Our parents, we say welcome. We are the best. We are the best. Our parents, we say welcome. Our parents. My name is Asad Said. I am in standard 2. I'm here to present speech. Today is the day I can tell you by the way. Do I look good? It is okay. Today is my only day, the day of graduation. I celebrate from Al-Wafa Islamic School. My ambition is to pass examination. That is my target. Thank you for joining us in our graduation ceremony. Thank you. I welcome another member to proceed. I'm here in front of you to talking about road sign. Road sign are signs which guide drivers and pedestrians on how to use road safety. Thank you. Welcome another member to proceed. My name is Samiri. I am in class 2. I'm here to present a traffic light. Red means stop, yellow means get ready, green means go. Thank you. Welcome another member to proceed. My name is Nilham Abdi. I am in standard 2. I here to present about zebra cross. Zebra cross means special place people to pass. Thank you. Welcome another member to proceed. My name is Shadia Juma. I am in standard 2. I'm here to present dustbin. Dustbin, it is the space area for putting rubbish. Thank you. Welcome another member to proceed. My name is Subaiha Salom. I am in standard 2. I am here to present no smoking. No smoking means cigarette is not allowed here. Thank you. Welcome another member to proceed. My name is Yusra Rajabu. I'm here to present unsafe water. Unsafe water means that water. Thank you for another member to proceed. My name is Rauhia Ali. I am in standard 2. I here to present bus stand. Bus stand is the special I am in class 1. Show you different here in front of class 1. Show you different occupations. Let's go to listen them.
My name is Ilham Fazil. I am in class 1. I am a doctor of Muhimbili Hospital in Dar es Salaam. I treat sick people and make them alive. Thank you. My name is Tanisha Aluoga. I am in Standard 1. I am Madam of Al-Wafa Primary School. I teach children in this school. Today we are going to learn games. Number 1, Nyama Nyama game. Number 2, Mdako game. Number 3, Kombelela game. Thank you for listening me.
My name is Rahma Weso. I am in class 1. I am a nurse of Mandewa Hospital. I look after sick people. Thank you. My name is Hawa Lamin Baga. I am in class 1. I am a pilot of Tanzania. Big aeroplane. I fly people to abroad. My name is Hamisa. I am in class 1. I am a baker of Hamisa Sweet Baker. I make buns and cakes. Thank you for listening me.
My name is Rehema Salum. I am in Standard 1. I am a sailor of MV Bukoba ship. I travel over the water to Bukoba.
My name is Ryan. I am in class 1. I am a postman of Ryan Posta. I deliver letters. Thank
My name is Nur Muhammad. I am in Standard 1. I am a gardener of Kitulo Garden. I look after garden. Thank you for listening me. I am a soldier of
policeman. My name is Fahim Mansour. I am in class 1. I am engineer of electric device in Tanzania. I make sure electricity is available. Thank you. My name is Imran Brahman. I am in class 1. I am a butcher of Ubungo town. I sell meat. Thank you.
My name is Fahimu Isa. I am in Standard 1. I am a teacher of Al-Wafa Primary School. I teach children in this school.
My name is Kairaidi. I am in KG 2 0 Z A R O 0. My name is Umrati. I am in KG 2 number 1 O N A number 1. Thank you. My name is Nausad Shaban. I am in KG 2 number 2 T O O number 2. My name is Mohamed Salum Kidesu. I am in KG 2 number 3 T H R A A. Thank you.
My name is Abdul Karim Hassan. Number 6 S E X number 6. My name is Al Kasim Nyembo. I am in KG2 number 7 S A N. Number 7. Thank you.
My name is Esma. I am in KG2 number 8 A E G H T. Thank you. Number 8.
Hodi hodi, twaingia uwanjani, tumefika. La kwanza motomoto, ngonjera kwapa. Wakubwa shikamoni, wadogo habari gani? Karibuni karibuni hapa kwetu uwanjani. Thank you.
Umeniacha njiani tena vichochoroni, naona mkusanyiko ni harusi au msiba. Thank you.
La saba wamehitimu, wamemaliza yao elimu. Jambo letu la muhimu, waende masekondari.
Jambo letu la muhimu, kuwapa ya muhimu, nidhamu kitu muhimu popote mwendapo. Thank you.
Usije sahau swala, ukajiunga na usela, ukasahau zetu sera shuleni mlizopewa.
Sawa afande.
Tulia tena tulia, umenikumbusha jambo pia, nataka kuwahusia heshima uendapo.
Heshimu baba na mama na wazazi waliosimama tena bila kukwama, elimu kuwapatia.
Sije sahau walimu wenu uendapo manyumbani kwenu, walimu watu muhimu, dua njema kwa mbea. Harufu nzuri jikoni yachoma dikoni, naomba kuuliza msosi nitapata?
Utapata shekhe.
Mtakula tena mtasaza, wasiwasi ondoeni, kuna pilau, nyama na soda, watu wote watapata.
Ni kweli Mansuri, nimekubali, ni kweli.
Tamati tumefikia, kalamu twaweka chini, twaaga kwa herini, amani twatakia.
الله يحرسهم الله ونشوف لهم قولوا ان شاء الله. الله يحرسهم الله ونشوف لهم قولوا ان شاء الله.
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، فيها الحلا يتحلى يتحلى يتحلى.
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، فيها الحلا يتحلى يتحلى.
Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah.
Mbona umenyamaza? Ongea.
Allahu akbar. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. La uqsimu biyawmil qiyamah wa la uqsimu bin nafsil lawwamah ayahsabu al-insanu an lan najma'a 'idhama bala qadirina ala an nusawwiya banana bal yuridu al-insanu liyafjura amama yas'alu ayyana yawmul qiyamah fa idha bariqa al-basar wa khasafa al-qamar wa jumi'a ash-shamsu wal-qamar yaqulu al-insanu yawmaidhin ayna al-mafar kalla la wazar ila rabbika yawmaidhin al-mustaqar yunabba'u al-insanu yawmaidhin bima qaddama wa akhar Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ayuha nnasu ibadallah, ndugu zangu Waislam, i'lamu anna salata hiya imaduddin wa annaha khairu a'malul ibad wa awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawma al-qiyama wa annaha tufarriqu baina al-kufri wal-islam wa baina an-nifaq wal-iman. Ayuha nnasu ibadallah, ndugu zangu Waislam, i'lamu anna salata, tambueni hakika ya swala, hiya imaduddin, ndiyo nguzo ya din, wa annaha khairu a'malul ibad, na kwa hakika swala ni bora katika matendo ya mja, wa awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawma al-qiyama, lakini pia swala ni tendo la kwanza ambaye atakaloenda kuhesabiwa nalo mja siku ya Kiyama. Wa annaha tufarriqu baina al-kufri wal-islam wa baina an-nifaq wal-iman, na kwa hakika swala inatenganisha baina ya kufru na Uislam, wa baina an-nifaq wal-iman, na baina ya unafik na iman. Ayuha nnasu ibadallah, bal kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala amara anbiyaahu wa rusulahu an yaqumu li amri as-salah, bal kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislam, na kwa sababu ya hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amara anbiyaahu, amewaamrisha manabii wake, wa rusulahu, na mitume wake, an yaqumu li amri as-salah, waweze kuisimamisha swala. Qala ta'ala wadhkur fil kitabi Ismaila innahu kana sadiqal wa'd wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'mur ahlahu bis salati waz zakat wa kana 'inda rabbih mardhiya. Allah subhanahu wa ta'ala alipomtaja Ismail katika kitabu chake akaeleza moja ya sifa zake, kana ya'mur ahlahu bis salati waz zakat, kwamba alikuwa akiwaamrisha watu wake wa karibu waweze kuisimamisha swala. Ayuha nnasu ibadallah, ndugu zangu Waislam, وقال أيضا الله سبحانه وتعالى وهو يأمر نبيه محمد عليه الصلاة والسلام. وقال تعالى أيها الناس عباد الله، ndugu zangu Waislam, bal kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala alipomtaja, bal kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala wa huwa ya'mur nabiyahu Muhammadin alayhi salatu wassalam, akiwa ni mwenye kumwamrisha mtume wake Muhammad aweze kuisimamisha swala na kusema wa aqimi salata inna salata tanha anil fahshai wal munkar, nasimamisha swala, inna salata, hakika ya swala, tanha anil fahshai wal munkar, inamkataza na kumkinga mtu katika mambo machafu na mambo ya munkar. Lakini pia swala haishi kwa watu wazima tu, mpaka na watoto wanatakiwa waamrishwe waswali, kama alivyolibainisha hilo Mtume alayhi salatu wassalam, akiwa ni mwenye Mtume alayhi salatu wassalam akiwa ni mwenye kueleza wazazi na walezi wa watoto waweze wazazi na walezi wa watoto na kusema murru auladakum bisalati wa hum abna'u 7 sinina wadhribuhum 'alayha wa hum abna'u 10 wafarriqu bainahum fil madaji'. Murru auladakum bisalati, kwamba amrisheni watoto wenu waweze kuisimamisha sala, wa hum abna'u 7 sinina, wakiwa na umri wa miaka 7, wadhribuhum 'alayha wa hum abna'u 10 wafarriqu bainahum fil madaji'. Lakini pia akishafikisha miaka 10 na wakawa ni wenye kuleta uzembe kuisimamisha swala, Mtume anasema watandikwe viboko Sehemu zao za kulala. Watoto wa kiume walale sehemu yao na watoto wa kike walale sehemu yao. Baada ya kuwa tumetambua uwajibu wa swala juu yetu, yatutaka pia tutambue uharamu na ubaya wa mafikio wa kuiacha swala. Ayuha nnasu ibadallah, i'lamu anna tarka salati sababu lithubuti ala al-abdi adhabun alim yawm al-qiyama. I'lamu anna tarka salati ayuha nnasu ibadallah, ndugu zangu Waislam, tambueni hakika ya kuiacha swala sababu lithubuti ala al-abdi adhabun alim, ni sababu ya mja kwenda kupata adhabu kali umizaye yauma al-qiyama, siku ya Kiyama. Kama alivyolibainisha hili Mtume kama alivyolibainisha hili Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyolibainisha hili mtu Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake na kusema fawailul lilmusallin, kwamba adhabu kali itakuwa juu yao wale wenye kuswali swali, alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao kwenye swala zao ni wenye kuleta upuuzi. Qala ahlul ilm, wamesema ahlul ilm, ay alladhina hum an salatihim sahun ay dhayyu miqatuha, ni wenye kupotea wakati wake na wakawa ni wenye kuswali nje wakati wake. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza ukali wa adhabu kwa wale watakayekuwa ni wenye kuiacha swala na kusema fakhalafa min ba'dihim khalfun, na wakaja baada yao kundi la watu, adha'u salata, wakawa ni wenye kuiacha swala, wattaba'u shahawat, na wakawa ni wenye kuyafuata matamanio yao, fasawfa yalqauna ghayya, hawa ndio watakaenda kukutana na moto. Qala ahlul ilm alghayyu huwa wadun fi jahannam. Qala ahlul ilm, wamesema ahlul ilm, huwa wadun fi jahannam, ni bonde katika mabonde ya Jahannam, baidun qaruhu, lenye kina kirefu, shadidu harruhu, bali lenye joto kali sana, shadidu rihuhu wa ta'am, khabithu rihuhu wa ta'muhu, tena lenye harufu mbaya na ladha mbaya sana. Illa man taba, isipokuwa kwa yule atakayetubia, wa amana, na akawa na imani ya sawasawa, faulaika yadkhuluna aljanna, na hawa ndio atakaenda kuingia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala yudhlamuna shay'a, na wala hawatadhulumiwa kitu chochote. Swala ni kila kitu. Tukisikia adhana tunatakiwa tuache kila kitu, kuuza kahawa, kunywa kahawa, kucheza drafti. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kweli tutawakumbuka dada zetu, kaka zetu, twaingia uwanjani kuwaaga ndugu zetu, twaingia uwanjani kuwaaga ndugu zetu. Kweli tutawakumbuka dada zetu, kaka zetu, twaingia uwanjani kuwaaga ndugu zetu. Kweli tutawakumbuka dada zetu, kaka zetu. Sisi ni wanafunzi wa shule ya msingi Al-Wafa. Tuko hapa mbele yenu kuwaletea shairi la kuaga ndugu zetu wahitimu wa darasa la saba. Mlo mbali sogeni, mlosimama kaeni, tushiriki kwa pamoja, ni furaha na huzuni, kuaga ndugu zetu, ndugu wa mazoeani, tuliishi kwa Herini, muda upo kwa Manani, wa kusimamisha nani? Tusome kama zamani, tuwe pamoja shuleni, tupange wote foleni, msosi uko bwaloni, msituache jamani, shea yenu ale nani? Kwetu mnayo thamani, kweli kutoka nyoyoni, sijui tufanye nini, mrudi hapa shuleni. Mkurugenzi tushauri, yametufika shingoni, twawapenda ndugu zetu kwa elimu na imani. Ukumbusho twawapeni, mlouta masomoni, twawaomba ndungatieni, tuwakiririsheni, mfaulu mitihani, sekondari ingieni, elimu kwenu bahari, hamjafika tamati, kidato kifikieni, na sisi twawafateni, fikeni hadi vioni, tutakutana kazini, bado mpo safarini, kwenu hili tambueni, jitihada zifanyeni, muepuke nzerani, walimu kuwathamini siku zote maishani, kwa yale ya darasani yawekeni akilini, malezi kwa maadili mkatumie mbeleni, ya kufaeni kwa leo na uko mtaani. Vishawishi epukeni, dada kuweni makini, lifti lifti kataeni, sijetokea puani. Ndizo chipsi mishkaki vyaweza kuwa rubuni, ndoto zikawa porini, ukajuta maishani. Kaka zetu sikieni, msishinde vijiweni, Qur'ani kasomeni, swala tano msikitini, kuyo kwenu ndiyo bora duniani na akhera. Msifuate mkumbo, utageuka kombora, ukamwacha Maulana, wazazi ni kuwasonya, utapata nazo laana kwa jeuri ulofanya. Hauna lilo la maana zaidi ibada fanya, utakuwa muungwana, kheri nyingi utavuna. Hongera tunawapeni, muda uko tamati.
Mwatuacha na huzuni, mwaenda zenu mtaani, mtapofika nyumbani, mmefika duniani. Visimu vya mkononi, eti kutwa mtandaoni, na walimu hongereni, malezi mlowapeni, Mola atawalipeni, heri nyiwafikieni, hapa hapa duniani hadi siku ya Kiyama. Walimu endeleeni, kazi yenu twaiona. Hanifu na Dinani, taaluma kileleni, mlifanya darasani, yaibuka hadharani. Muktari kaka yetu,
Kiongozi wa imani, ya Rabbi akubariki, ufaulu masomoni. Haitham Rayana, dada zetu mashujaa, sio leo sio jana, ei kwenu ni daraja. Haitham dada yetu, wasifika kwa mazuri, Rahma binti Majengo, dada yetu wa mipango. Kongole kaka Rajabu, umefanya maajabu, michezo uzabibu, darasani udhahabu. Muniri we uko wapi? Simama situkuone, kwani hapa ni wapi? Wizara wasikuone. Jemedari wa hesabu, Kelvin we ni kinara, medali yenye sharubu, pokea uwe imara. Ali J ndugu yetu, unasoma kwa tijara, umepamba shule yetu, kote tumetia fora. Karimu na Esefu, michezo mling'ara, ugenini na shuleni mlibaki muimara. Nurdin bin Musa, mzee wetu wa busara, ulituepusha visa, tumalize kwa ziara. Adhana tulisikia, kaka yetu Muhamedi, ibada kutufikia, haukuwa mkaidi. Dada yetu Lutufia, usituache na baridi, tatizo ni mazoea, sisi sote mashahidi. Najma naye Warda, Mola awasimamie, jitihada mmefanya, masomo kuzingatia. Wengine hatuwataji, muda umetuishia, hakuna asiyejua kama sote twawapenda. Goti sisi twalipiga kumuomba ya Rabbana, masomo ya shari shule yetu iwe mbele. Mahasi wajizike, tusimwage wetu mchele, wastani uwe ei, sisi ni fahari.
Hasana wa fil adhaban nar wa fil adhabal qabr. Amin.
Wageni simameni mwage, mwage.
Kwaherini, kwaherini ndugu zetu, tawaaga, ipo siku tutaonana akipenda Maulana.
Mama mwage. Ndio na majonzi. Tutaonana. Heri, kwa heri.
Kwaherini, kwaherini ndugu zetu, tawaaga.
Naam, sawa. Sawa.
Namuomba Jabbar ndoto kutimia, miniwe daktari watu kutibia, maradhi ya hatari nitasaidia, kama moyo kisukari na mengine pia. Nitajitahidi niwahudumie, biidhnillahi watapona, nitapowakosea wanivumilie, peke yake Allah ndo mpona.
In front of you are social club members. We are here to present about TV broadcasting. Assalamu alaikum ndugu mtazamaji wa Al-Wafaa TV popote pale ulipo. Nikaribishe katika taarifa ya habari ya kutwa zima ya leo inayoletwa nami Kauthar Ngoloma, na kwanza ni mtasari wake. Wabunge wa bunge la Al-Wafaa chama kuhusu hoja ya elimu bora na maadili shuleni. Afisa mmoja afikishwa kizimbani hii leo kwa sakata la rushwa huko mkoani Tanga. Shule ya Al-Wafaa yaadhimisha mahafali yake ya 5 darasa la 7. Katika michezo na burudani ya Tanzania yahimiza kuenzi tamaduni kupitia ngoma za asili. Kupitia kikao cha bunge la Al-Wafaa hii leo, mbunge wa jimbo la Sita Kusini ameibua hoja kuhusu elimu bora na maadili kwa mtoto wa Kitanzania. Tuungane na ripota yetu kwa taarifa kamili.
Waheshimiwa wabunge, ni kipindi cha maswali kwa Waziri Mkuu, na swali la kwanza litaulizwa na Mheshimiwa Naila Ali, mbunge wa jimbo la Tatu Kusini. Mheshimiwa Naila, karibu.
Je, ni ujenzi wa shule ya sekondari ya Al-Wafaa utakamilika?
Kutokana na umuhimu wa jambo hili, serikali ya Al-Wafaa imeshaanza jitihada za ujenzi na punde mradi utakamilika.
Sasa Mheshimiwa Spika, kwa kuwa tumeahidiwa sana kuhusu mradi huu na mpaka sasa hatujui ni lini utakamilika na tumechoshwa na hadi hewa, naomba kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu, je, ni lini tutaanza kupokea wanafunzi wanaojiunga na sekondari katika shule hii?
Ni kweli tunahitaji majibu leo leo katika swala hili.
Mheshimiwa Khalili, kaa chini tafadhali.
Mheshimiwa Spika, ni kweli hamu ya kuwa na shule yetu ya sekondari ni kubwa sana, na kupitia kikao hiki naomba niwathibitishie waheshimiwa wabunge, wazazi na Watanzania wote ya kuwa mpango huo umeshakamilika na hivi sasa wakandarasi wapo saiti, na insha Allah kuanzia mwakani tutaanza kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza shuleni hapa. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha hoja.
Mheshimiwa Spika, naliomba bunge lako tukufu likubali hoja ya kuwa kila mwanafunzi wa Tanzania bila kujali jinsia yake ana haki ya kupata elimu bora na malezi bora, na sehemu sahihi ni shule ya Al-Wafaa. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Kufuatia hoja ya Mheshimiwa Chande Maalim, mbunge wa jimbo la Sita Kusini, naomba kuwahoji. Wanaounga mkono hoja seme ndio.
Ndio.
Waheshimiwa wabunge, kwa ishara hiyo hoja imeungwa mkono.
Nikiripoti kutoka viwanda hapa bungeni, mimi ni Arqam Kitwana wa Al-Wafaa TV.
Mwenye umri wa miaka 60 amefikishwa kizimbani hii leo kwa tuhuma za rushwa. Tupate taarifa zaidi.
Afisa elimu mkoa wa Tanga kwa kosa la ubadhilifu wa pesa shilingi milioni 20. Hivyo tunampeleka mahakamani kumfungulia shtaka na taarifa zingine zitatoka hapo baadaye. Nitoe wito kwa Watanzania kujiepusha na vitendo vya rushwa kwani ni kinyume cha sheria.
Nikiripoti kutoka mkoani Tanga, mimi ni Rumaisa Chotile wa Al-Wafa TV. Shule ya msingi ya Al-Wafa iliyopo mkoani Singida imeadhimisha mahafali yake ya kuaga wahitimu wa darasa la 7 mwaka 2025, huku wahitimu wakieleza furaha yao na malengo yao baada ya kuhitimu. Tuungana na ripota yetu aliyoko katika viwanja vya mahafali.
How do you feel today?
I really feel happy today.
What is your ambition after completing the primary education?
After completing my primary education, doing secondary education for further studies. Thank you.
Thank you so much. Have a nice day. Ndugu watazamaji wa Al-Wafaa TV, kama mlivyomsikia mhitimu ameelezea furaha yake kwa siku ya leo na matarajio yake ni kujiunga na elimu ya sekondari. Nikiripoti kutoka viwanja vya Al-Wafaa, mimi ni Rizwan Makanyira wa Al-Wafaa TV.
Katika michezo na burudani ya Tanzania wahimiza kuenzi utamaduni kupitia ngoma za asili. Tuungana na ripota yetu kwa habari kamili.
Singidani oyo biliti kidanka, Singidani oyo biliti kidanka, huyo mwana Malundi Sukuma wa Mwanza, huyo Makunganya wa Kilwa Kivinje, huyo Mangisina Kibosho Kilimanjaro. Singidani oyo biliti kidanka, Singidani oyo biliti kidanka, Bakinje Kitile Matumbi na Ndete, Mkwawa Iringa Wahehe Watamba, Sosho Somo Tabu Ulindi Wimbombo. Singidani oye biliti kidanka, Singidani oye biliti kidanka.
Ndugu zangu, kwa kweli nimevutiwa na vijana hawa waliocheza ngoma hii ya asili. Ni waasi wa Tanzania wote tuenzi utamaduni wetu kupitia ngoma za asili.
Kauli hiyo imetolewa na mgeni rasmi baada ya onyesho ya ngoma ya asili ya machifu wa makabila wa hapa nchini iliyochezwa na wanafunzi wa Al-Wafa katika mahafali ya kuaga wahitimu wa darasa la 7 2025. Nikiripoti kutoka viwanja vya mahafali, mimi ni Hadija Bubero wa Al-Wafa TV.
Mimi daktari watu kutibia maradhi ya hatari nitasaidia, kama moyo, kisukari na mengine pia. Nitajitahidi niwahudumie, biidhnillahi watapona, nitapowakosea wanivumilie, peke yake Allah ndo mpona.
Wahitimu, wahitimu jamaa, twaingia, twaingia uwanjani, twaingia, twaingia uwanjani, twaingia. Wahitimu, wahitimu jamaa, twaingia, twaingia uwanjani, twaingia, twaingia uwanjani, twaingia. Wahitimu, wahitimu jamaa, twaingia, twaingia uwanjani, twaingia, twaingia uwanjani, twaingia. Wahitimu, wahitimu jamaa, twaingia, twaingia uwanjani, twaingia, twaingia uwanjani, twaingia.
Ndio wenyewe hao. Wanajitaja kabisa.
Wahitimu, wahitimu jamaa, twaingia, twaingia uwanjani, twaingia, twaingia uwanjani, twaingia, twaingia uwanjani, twaingia.
Safi kabisa. Wamependeza jamani, wamependeza mashallah, mashallah. Vigelegele, vigelegele kwa safi kabisa. Mashallah. Asante. Wamependeza, wamependeza, wamewaka, wamemeremeta.
Wahitimu, wahitimu jamaa, twaingia, twaingia
Safi. Wenyewe.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sisi ni wanafunzi wa darasa la saba, tupo mbele yenu kuwaletea shairi la kuwaaga na kuwapongeza walimu na watumishi wa Al-Wafa. Shairi. Bismillahi, kwanza kwa jina lake Manani, Mola aliyemuweza na kuwa zake hisani, nuru kwetu kueneza kwa kutujaza imani, na leo tunatimiza sherehe zetu shuleni. Ni mengi tumejifunza, nadharia na vitendo, walimu wametufunza bila vocha wala bando, shule yetu kuongoza si kidogo kwa kishindo. Karibuni Al-Wafa, ni malezi na elimu, walimu ni mashuhuri hufundisha na kulea, darasani ni mahiri tena wanajitolea, hawafanyi ubahiri masomo kutupatia. Karibuni Al-Wafa, ni malezi na elimu. Makamu wetu Hiliti, sayansi aijulia, saluti twampatia, darasani kushindia, usiku hadi mchana, muda wote kuingia. Hongera mwalimu wetu, daima tutakuenzi. Ticha Huseni mwamba, uraia maadili, ametutoa ushamba, elimu kwetu ni mali, siviki kwetu ya bamba, tutafika nayo mbali. Hongera mwalimu wetu, daima tutakuenzi. Nasibu mwalimu wetu, ni sosho umebobea, si kwa ndumba wala zengwe, maarifa umezamia, kwa kuombea Manani upate alotulia. Hongera mwalimu wetu, daima tutakuenzi. Kiswahili lugha yetu, msidada yule pale, ticha wa darasa letu anaebisha ni nani? Ametufunza ya kwetu mambo sasa na zamani. Hongera mwalimu wetu, daima tutakuenzi. Mwalimu wetu Esira, hisabati shikamoo, watusovia maumbo, kutuepusha na shimo, hukujali ni usiku, darasani wewe umo. Hongera mwalimu wetu, daima tutakuenzi. Hello, listen you people, Kiingereza chaingia, ticha wetu ni gagaga, enewa ni volunteer, aje mbele kujimwaga, Kiingereza kuongea. Hongera mwalimu wetu, daima tutakuenzi. Abu Shehe ticha wetu, na saha za tijara, hapa shule hadi kwetu zimejawa na busara. Shabani mwalimu wetu, ulituweka imara. Pongezi walimu wetu, daima tutawaenzi. Walezi wetu Bwanini, Hamza naye Amina, twawaombea Rahmani, riziki kuwapatia. Mmetulea jamani, johari kusimamia. Pongezi walezi wetu, daima tutawaenzi. Mikidadi na Hamisi ni dini kutupatia, juhudi mmezifanya kuna kuisimamia. Mmetufunza dunia na akhera nayo pia. Pongezi walimu wetu, daima tutawaenzi. Na hao wapishi wetu, msosi kutupatia, mlijali afya zetu, chakula kutuwekea. Tulikula kama kwetu, tena mliongezea. Asante watumishi, Allah awadumishie. Mkuu wetu wa shule elimu kasimamia, ni elimu na malezi yote ulizingatia. Ushauri na malazi vyote ulitupatia. Twakuombea Mwenyezi afya njema kujalia. Baba yetu wa shule Al-Wafa bado kwetu, umeikwepa mishale, sekondari iwe yetu. Kwa Siachale watakuja wengi watu. Hongera baba yetu, penyeni hapana njia. Muda kwetu si rafiki, jukwani kuendelea. Sijawataja rafiki, tatizo kuendelea. Msijezua mikiki, sherehe kuigomea. Pongezi watumishi, daima tutawaenzi. Taratibu mwanong'ona, ni nani hasa mtunzi? Shairi lililonona, tuzidishe kumuenzi. Maarufu lake jina ni Msidada kipenzi. Pongezi mwalimu wetu, daima tutakuenzi. Kwaheri ni kwa ni moyoni twaumia, hatuna la kuongeza, wizara imeamua. Elimu msingi na saba leo tunahitimisha. Kwaherini, kwaherini, tutaonana inshallah. Kwaherini, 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 kwaherini,
Ah, ndo wenyewe hao, ndo wenyewe hao.
tutaonana inshallah.
Mtabaki hapa kwanza, mtabaki hapa kwanza.
Kwaherini, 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 tutaonana inshallah.
Mtabaki hapa kwanza mjatunzwa.
Kwaherini, kwaherini,
Asante, asante, asante wenyewe.
kwaheri walimu wetu, kwaheri walezi wetu, kwaheri wadogo zetu.
Wazazi bwana mji kuwatunza, njoni watunze.
الله يحرسهم الله ونشوف لهم قولوا ان شاء الله. الله يحرسهم الله ونشوف لهم قولوا ان شاء الله.
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، في هالحلا يتحلى يتحلى يتحلى.
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، في هالحلا يتحلى يتحلى.
AL-WAFAA Islamic Pre and Primary School 50th Graduation Ceremony, Graduation Speech 2025. The guest of honor, may I take this opportunity to thank our Heavenly Father who has granted us this day to be here and share together with us this fifth graduation ceremony. Guest of honor, manager, teachers, dear parents, beloved friends, ladies and gentlemen, good afternoon to you all. It is a great privilege for me to stand here in front of you on behalf of my fellow graduates to express the happiness that we feel in our heart today. They say people only remember the first and forgot the rest. But I believe that these 7 years have been a journey and we will take many memories with us, especially the good ones though. Of course, we solve problems by the help of our teachers, answer our tests individually, and go through our everyday lives on our own, but one cannot deny how important the people around us are. Our parents, friends, school manager, AL-WAFAA staff and non-staff members, all of you who have played a vital role in helping us be where we are now, and by the grace of Allah, which has made it possible to see through the challenges and come out of them stronger and better. For all those blessings, I, along with entire graduates, are sincerely grateful and thankful to all of you. We do not need an award or a medal just to prove that we have something special with us. All of us are blessed with knowledge, wisdom, and talent, and are worth congratulating, and this is what this day is all about. If I tell you today how many times have we imagined what this day would be like, we have to say we have thought about this day so many times, we could have memorized every imagined scene. But not even the best our imagined scene could compare to the real scene we are seeing right now. 7 years and for some 9 years at AL-WAFAA, my dear batchmates, let me remind you that it took us also much perseverance, if we can recall, to finally get the first award we have been working hand in hand for. Who would have thought that our then never 13 or 14 years old selves would survive the roller coaster ride of primary basic education and will be here listening to this speech?
We have come a long way in our journey indeed. May our thanks go to our beloved parents for paying our school fees and giving us the best gift of knowledge and wisdom that no one can take away from us. Now that we have passed through the challenges of basic education, it is time for us to move on to a bigger fight, secondary education. We have achieved a lot, especially in our academic, by having good performance in our internal and external examination and conducive learning environment. We cannot deny that we have faced some challenges in our journey that were able to be solved and some not at the immediate time that we wanted them to be solved. But we thank the school administration for reaching out to those challenges and solved them within the year time range, increasing number of school buses, providing us with best meal, professional teachers, existence of child protection policies were some of the challenges that were solved. The lesson we have learned in class will surely help us get through that next stage, but we also need to remember all those formulas, poems we have memorized. They are not the only thing that will help us through. We also need to retain the thing we have learned other than the academic matters, such as preparing vegetable garden, sport and games, and the skills we were given by the IT teachers, music, operating and handicraft. Thanks to Mr. Hussein Civic and Moral teacher, Mr. Ali Mathematics teacher, Mr. Msidada Kiswahili teacher, Mr. Kagaga English teacher, Mr. Nasibu Social Studies and Vocational Skills teacher, Mr. Hilinti Science teacher, and all other teachers, we thank you. May our Allah help you and see the hard work you always do. Gaining the courage to stand in front of the class and at the parade for the morning speeches, when we could barely work the nerve to talk to the person next to us. Having the dedication to complete all our class and the homeworks when the only thing we actually knew was about was A, B, C, praying and praising together when the only thing we knew was closing and opening our eyes, doing handworks together, cleaning the compound, taking care of ourselves, and only thing we knew was being lazy and relaxed. Those are some of the things that we have learned about ourselves that go beyond our textbook. Those are the things that we will need not only in secondary school but also in our daily lives. And there is yet another thing we all need to remember. It is a lesson that I have learned in the years spent at Al-Wafaa to appreciate others, to love, protect, and help each other, remembering that we cannot stand on our own, but together we surely can. Once again, congratulations, we deserve to give ourselves one huge round of applause. Allah bless Al-Wafaa, Allah bless Tanzania, education with guidance.
Risala kwa mgeni rasmi katika mahafali ya tano ya darasa la saba leo tarehe 20 mwezi wa 9 2025. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna alivyotuneemesha neema zake mbalimbali ambazo hatuwezi kuzitaja zote kwenye risala hii. Vile vile tunamtakia rehma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rehma hizo pia ziwaendee ahali zake, maswahaba zake pamoja na watakaodumu kutenda matendo mema hadi siku ya mwisho. Ndugu mgeni rasmi, kwa namna ya kipekee tunakushukuru kwa kukubali maombi yetu ya kuwa mgeni rasmi na kuja kujumuika nasi kwenye mahafali yetu ya tano ya kuaga darasa la saba, na tunamwomba Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri na kutengeneze mambo yako yote uliyoyaacha. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ya awali ya msingi Al-Wafaa ilisajiliwa rasmi tarehe 20 mwezi wa kwanza 2018 kwa namba za usajili EM 17536 kuwa shule ya mchanganyiko, yani wavulana na wasichana, na tarehe 6 mwezi wa pili 2018 tulipatiwa rasmi kibali, hivyo kwa sasa kibali cha bweni. Hivyo kwa sasa shule yetu inapokea wanafunzi wa kutwa na bweni. Ndugu mgeni rasmi, wanafunzi wanaohitimu leo wapo 57, wakiwemo wavulana 33 na wasichana 24, walimu 27 wakiwa wanaume 20 na wanawake 7, ambapo walimu wanaofundisha masomo ya dini wako 7 na walimu wanaofundisha masomo ya mazingira wapo 20.
Aidha, shule ina wafanyakazi wengine 27 ikiwa ni pamoja na wapishi, madereva, walezi wa mabweni yani matron na matron na wengineo, hivyo kupata jumla ya wafanyakazi wote 54. Malengo ya kituo. Ndugu mgeni rasmi, malengo ya kuanzishwa shule hii ni pamoja na haya yafuatayo. Namba 1, kuunga mkono juhudi za serikali katika sekta ya elimu kwa kutoa elimu bora yenye kukidhi mahitaji ya jamii na taifa kwa ujumla. Namba 2, kuandaa watoto wetu kuwa raia wema wenye hofu kwa Allah kwa kuwapatia maarifa sahihi na ya kutosha yanayohusu elimu ya dini na ile ya mazingira. Namba 3, kuandaa wataalamu makini wa baadaye watakaohudumia jamii bila upendeleo, bila ubaguzi, uonevu wala masimango, kwani tayari walikuwa na imani kwamba kila jambo jema ni ibada na kila jambo ovu ni dhambi, na vyote vitakuwa na malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namba 4, kuibua vipaji mbalimbali vya watoto na kuviendeleza kwa manufaa yao wenyewe na jamii au taifa kwa ujumla. Namba 5, kuwakuza vijana kiakili, kiroho, kimwili na kitabia ili kuwawezesha kupiga vita vitendo vyote visivyokubalika katika jamii. Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni baadhi ya mafanikio ambayo shule yetu imeyapata. Namba 1, shule inaendelea kusomesha watoto yatima wapatao 95, kati yao wavulana 50 na wasichana 45. Shule inatoa mafunzo ya dini kwa lugha ya Kiarabu na elimu ya mazingira kwa lugha ya Kiingereza. Namba 3, shule ina vyumba 12 vya madarasa, ofisi 5, mabwalo mawili ya chakula na mabweni mawili kwa ajili ya wavulana na wasichana. Namba 4, shule na kisima cha maji cha kudumu, umeme wa gridi ya taifa, viwanja vya michezo na usafiri kwa ajili ya wanafunzi wanaotoka nyumbani. Hivyo vyote kwa pamoja vinasaidia mazingira ya kufundishia na kujifunzia kuwa bora zaidi. Namba 5, wanafunzi tunaoaga leo walifanya mtihani wao wa taifa wa darasa la 7 tarehe 10 na 11 mwezi wa 9 2025 na kumaliza salama, hivyo tunategemea watafanya vizuri katika mitihani yao inshallah. Katika idadi hiyo ya wanafunzi 57, wanafunzi 13 katika darasa la 7 wanaohitimu leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni yatima. Kwa hivyo wamekuwa wakipatiwa malezi na shule kuanzia walivyoanza darasa la kwanza mpaka hivi leo. Wapo 13, wa kiume 3 na wa kike 10. Shule imetoa ajira rasmi zipatazo 54 na ajira zisizo rasmi zaidi ya 100, hivyo kuchangia katika pato la wananchi moja moja na taifa kwa ujumla. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio machache tuliyoainisha hapo juu, shule yetu bado inakabiliwa na changamoto kubwa zifuatazo. Namba 1, ukosefu wa uzio madhubuti, yani ukuta wa shule, jambo linalopelekea ulinzi wa shule kuwa mgumu zaidi. Namba 2, kukosekana kwa shule ya sekondari, hivyo kupelekea baadhi ya watoto haswa wale wanaotoka katika mazingira magumu na yatima kushindwa kuendelea na elimu yao ya sekondari, kwani mahitaji yao yote kwa 100% wanategemea kutoka shuleni. Mapendekezo. Ndugu mgeni rasmi, tunakuomba kwa nafasi uliyokuwa nayo pamoja na kushirikisha wadau wengine utushike mkono katika baadhi ya mahitaji yetu, hususan ujenzi wa uzio wa shule na vyumba vya madarasa kwa ajili ya sekondari, ili tuweze kufikia malengo tuliojiwekea kama taasisi, lakini pia malengo ya wanafunzi, hasa wale ambao tunakuwa tumewalea hapa, na maanisha yatima na wanaotoka katika mazingira magumu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho kabisa tunakushukuru kwa mara nyingine kwa kuwa nasi tangu mwanzo wa shughuli hii hadi sasa. Tunatambua na majukumu mengi ulionayo katika harakati za maisha ya kutumikia wananchi na taifa kwa ujumla. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipe kila hatua na zaidi ya yote akupe afya na umri mrefu wenye manufaa. Karibu tena Al-Wafaa. Nashukuru sana, naomba kuwasilisha.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wabaad. Baada ya kumshukuru Allah aliyetujalia neema mbalimbali ambazo hazina idadi, ametupa afya, ametupa fursa ya kukutana leo katika mkusanyiko huu wa kheri na kumtakia sala na salamu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiyo kiongozi wetu, Aliyetuonyesha dira ni namna gani tuishi maisha hapa duniani na namna gani baada ya maisha ya hapa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ridhaa yako nimepewa nafasi hii kuzungumza machache kutokana na safari yetu hii toka tulivyoianza. Kwa kifupi, kutokana na muda, safari hii tumeianza mwaka 2017 baada ya kupewa ridhaa na taasisi mbili, Dhinureni na Seski, ambao ndio walipambana kuutafuta uwanja huu kwa ajili ya maslahi ya jamii hasa ya Waislamu. Tukaanza harakati hizo, wakanipa baraka zao zote kwamba uwanja huu umekaa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 30 bila kuendelezwa. Kilichokuwa kinanusuru uwanja huu ilikuwa ni huu msikiti uliojengwa mwaka 2004 na taasisi ya Dhinureni kwa kuombwa na taasisi ya Seski ambayo viongozi wao wako hapa sasa hivi. Baada ya msikiti huu kukaa muda mrefu, nina imani wapo viongozi kipindi hicho walikuwa bado wa vijana kabisa, walikuwa wanakuja kufyeka hapa, akiwepo Sheikh Abdul Aziz na wapo akina Sheikh Magwe kipindi hicho bado wanafunzi walikuwa wanakuja kufyeka hapa, maana mitunduru ilikuwa imeshona kweli kweli. Na baadhi ya wanafunzi wao walishirikiana wakiongozwa na kina Mzee Khalidi, akina Mzee Madamira, wakiwa ni viongozi wa Seski kwa kuongozwa na amiri wetu ambaye ni marehemu sasa hivi, Mwenyezi Mungu amrehemu, akiwa ndio kiongozi wao. Kwa kweli aliwatengenezea mazingira na alikuwa ameona mbali, kwa sababu kipindi hicho anaomba ardhi hii ilikuwa ni pori na watu walikuwa hawaamini kama hapa patakuja kuwa ndani ya mji. Leo tuko ndani ya mji. Baada ya kupewa ridhaa hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, baraka zote hizo kwa kweli tuliingia tukaanza harakati hizo mpaka leo sasa hivi unaona hapa tunademadema kwenda mbele, na tunatarajia tuna kesho tunayoyatamani tuifike tuione. Kama risala ilivyozungumza, kilio chetu ni sekondari, kwa sababu watoto tunapowalea katika mazingira ya maadili mema, miaka 7 wanaondoka bado ni watoto wadogo sana, ambao tulikuwa tunatamani wafikie utu uzima. Wanapotoka hapo wao wameshajitambua namna gani ya kwenda kuihudumia jamii kwa uadilifu na ni namna gani ya kumwabudu Mola wao ili kufikia lengo la kuumbwa kwetu hapa duniani. Ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio haya ambayo ndiyo safari yetu bado ni ndefu na yenye misukosuko mingi, palipo na mafanikio kidogo kwa kweli huwa kuna changamoto. Changamoto wapo wanayesubiria ushindwe, wakakae pembeni wacheke, wapigane mikono, washangilie. Kuna wengine hawataki kukuona kabisa. Unaposimama, wanapokuwa wanaanza safari wanasema usiende, au ulipokuwa umekaa wanaona usisimame, ukisimama wanasema asiende, unapoanza kutembea wanasema asifike. Kwa hiyo safari hii, ndugu zangu, mgeni rasmi, naomba utuunge mkono. Shekhe wa mkoa amezungumza mambo mazito hapa ambayo sisi Waislamu tunatakiwa tushikamane nayo kwa mustakabali wa Uislamu wetu, kwa sababu hii dunia tutaondoka, kila mtu ataenda kuulizwa ni namna gani ameuchangia Uislamu kwenda mbele, na yule anayepiga vita mambo ya Waislamu ataenda kuwajibika ni jinsi gani alijisikia kuudidimiza Uislamu bila kuangalia ni nani amesimamia. Lengo letu ni Uislamu unufaike, haina haja ya kuangalia ni nani yuko pale. Kikubwa lengo letu ni Uislamu unufaike ili kufikia lengo la kuumbwa kwetu hapa duniani na malipo tutapata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shule hii kwa kweli bado ni changa mno, ina umri wa miaka 8, bado kuna changamoto nyingi. Sasa hivi tumeanzisha sekondari, bado ni msingi. Hatuna uwezo zaidi ya kutawakali kwa Allah. Kama tulivyoanza na dhamira zetu, Mungu ndiye anajua tutamalizaje, kwa sababu tunatamani kuona shule hii na sekondari. Ardhi hii ni ardhi kubwa yapatao heka karibu 29 mpaka 30. Kwa kweli tuna kiu kubwa kuona uwanja huu uendelee kuwahudumia Waislamu, hasa watoto yatima ambao ndio walikuwa tegemezi. Sasa wanapoondoka hapa hatujui wale walezi wao wanawapeleka wapi. Tunatamani sana watoto tuendelee kuwalea mpaka hapo watakapofika kujitegemea. Ndiyo malengo yetu. Inshallah, kama tutapata sekondari tutawalea mpaka sekondari, kama tutapata chuo tutawalea mpaka chuo, na hapo hapo kama tutapata dispensary tutawatengeneza hao hao watapata ajira humu humu. Kwa kweli tutakuwa tumechangia Uislamu kupata ajira kwenye sehemu salama ambayo wanafanya ibada zao kwa uhuru, kuliko kwenda kufanya kwenye taasisi ambazo tofauti na Uislamu wanakuwa wananyanyasika, hata kutimiza ibada zao inakuwa ni mtihani. Kwa haya machache ndugu zangu, hiyo ni historia fupi ya uwanja huu, na tunaendelea na safari hii. Tuungane mkono Waislamu wa Singida, manufaa yatarudi kwa Waislamu wa Singida, na wanayenufaika ni watoto wa Singida, na wanayenufaika ni Waislamu wa Singida. Kwa haya machache nashukuru kwa nafasi hii, mgeni rasmi, naomba kuwasilisha.
Na kama tunavyojua ndugu zangu, malezi mazuri na maandalizi ya jamii yanaanzia sana kwenye elimu. Kwa hiyo naamini kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu amewajalia kuwa na kituo hichi katika mkoa wetu wa Singida, hii ni neema na ni nuru ya kutengeneza jamii yetu ya mkoa wa Singida, lakini kwa ujumla jamii ya Watanzania na wanadamu kwa ujumla. Mimi niwashukuru sana, lakini kipekee niwapongeze watoto wetu wazuri ambao leo wanakwenda kufanya mahafali haya, na nadhani muda sio mrefu wanaelekea kwenda kwenye mitihani yetu. Nadhani wamemaliza mitihani ya darasa la saba ambao tumemaliza muda si mrefu. Tuwaombee sana kwa Mwenyezi Mungu ili wafanye vizuri, kwa sababu yapo mambo mengi kufanya kwao vizuri watoto. Kwanza watoto wenyewe wanajiona ufahari kwa kufanya vizuri, lakini pia mzazi anajiona fahari kwa mwanae kufanya vizuri, lakini pia na jamii tunaamini tunaenda kupata watoto wazuri waliofanya vizuri katika taaluma yao na kuwa watoto ambao wameleleka katika kuja mazingira mazuri. Mimi niwapongeze sana na naamini tuko pamoja, na tuombe wazazi kwa muda ambao watawakabidhiwa watoto hawa, bado ni wanafunzi. Hapa wamepata mapumziko mafupi tu, tunaamini ni watoto ambao muda sio mrefu wanaelekea kwenda kuingia form 1 ili kuendelea na masomo. Na bahati nzuri, kabla ya kuja hapa tumepata fursa ya kutembelea miundombinu ya shule ambao wanaandaa. Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, pengine watoto wetu hawa form 1 tunaweza tukaendelea kuwa nao hapa hapa. Tuwapongeze sana uongozi wa Al-Wafaa kwa namna ambavyo sasa mnaboresha miundombinu na kwenda kutengeneza mazingira rafiki ya kutafuta elimu katika jamii yetu ya Wanasingida. Mimi niwashukuruni sana. Nasi kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania mkoa wetu wa Singida tuko pamoja na nyinyi, tunawaunga mkono na tunawakaribisha katika ofisi zote za Baraza Kuu. Kwa lile ambalo mnaona linafaa kuungana na nyinyi, tutaungana kwa pamoja ili tuweze kuwa na sehemu ya maendeleo katika mkoa wetu wa Singida. Asanteni sana.
Nichukue fursa hii adhimu kuwapongeza na kuwashukuru sana uongozi wa Al-Wafaa kwa juhudi kubwa ambayo kwamba wanayoifanya katika kuhakikisha vijana wa Kiislamu wananufaika na ilmu, wanatambua utukufu wao kupitia ilmu, utukufu wa kutambua wazazi wao kupitia ilmu, lakini utukufu wa kutambua maisha yao ya kidunia kupitia ilmu. Kwa hili ninawapongeza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapeni nguvu. Tunapoona moja ya taasisi imesimama kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa Waislamu, wajibu wetu sisi ni kuiunga taasisi hiyo mkono kwa hali na mali, kwa namna yoyote vile ambavyo ilivyo. Tukaondoa utaasisi, tukaweka kalimatu taqwa hiya kalimatul ulya wa hiya kalimatun la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Na hichi ndicho ambacho kilichotukutanisha na kutuunganisha Waislamu wote. Kwa hivyo, kwa namna moja au nyingine, kwa maneno haya, taasisi zote tusimame kwa namna moja au nyingine kuiunga mkono Al-Wafaa na kuipa nguvu kwa Kwa namna moja au nyingine, ili kusudi malengo ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaweze kutimiza maelekezi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyosema, man arada dunya fa alayhi bil ilmi, anayeitaka dunia aishi maisha bora, mtoto wake aishi maisha bora, mke apatikane mke bora, fa alayhi bil ilmi, ni kulazimika kumpa elimu. Wa man arada al-akhirah, na anayehitaji akhera, awe na maisha bora akhera, basi fa alayhi bil ilmi, tujilazimishe kumpa elimu. Tunapompa elimu, maana yake tunaunga mkono maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuhitaji sisi, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusikum wa ahlikumun nara, nyinyi mliomwamini Mungu na mtume, ziokoeni nafsi zenu na nafsi za watu wenu na adhabu ya moto wa Jahannam. Tunaziokoa vipi nafsi za watu wetu? Tuwape elimu ya mazingira, elimu ya sekula, elimu ya akhera, elimu ya kumjua Mungu, elimu ya kumjua mtume, elimu ya kujua kwamba wanahitajika vipi, waishi vipi katika huu ulimwengu. Kwa kufanya hayo tutakuwa tumejisalimisha sisi na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alaiha malaikatun ghiladun shiddadun la yasuna ma amara Allah wa yafaluna ma yu'marun. Hongereni sana Al-Wafa, Sheikh Hamisi na jopo lako, hongereni sana. Mwenyezi Mungu awapeni taufiki. Na Waislamu, toeni watoto wenu bila kujali madhehebu, tujali Uislamu wetu ili kusudi tuweze kufika pale alipopasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuchukue ilmu, tuchukue hikma hata kwenye kinywa cha mbwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Man arada dunya fa alayhi bil ilm wa man arada al akhirah fa alayhi bil ilm wa man arada kilahuma fa alayhi bil ilm. Wa ba'd. Ndugu zangu, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Mwenyekiti Amir wa Seski, Shekhe wetu Sheikh Abdulaziz, mkurugenzi wa shule yetu Al-Wafa, walimu wote na management nzima ya shule hii, waalikwa mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote, mimi si mzungumzaji, wenzangu ambaye nimekuja naye, ambaye tumefuatana kutoka ofisi yetu ya kiwanda chetu, wametoka, walikuwa na udhuru pale ofisini, lakini tuko pamoja. Lakini bila shaka na mkurugenzi wetu wa kiwanda chetu cha Pamba tuko naye, lakini sisi ambaye wasaidizi wake ofisini pale. Niungane na wasemaji wote ambao wamesema. Hatuna maneno mengi isipokuwa tuungane, tuimarishe vituo vyetu vya kielimu, ndio kubwa zaidi, na tuache majambo ambaye hayana msingi, ili tuweze kusonga mbele. Tusonge mbele na maneno ya msingi na falsafa za msingi, na tuungane tuwe wamoja. Nikushukuru mkurugenzi, endelea na uzalendo wako, endelea na usimamizi mzuri, lakini na sisi tuko pamoja. Na mimi hata pia na historia na shule hii, na historia na tumesafa na mkurugenzi Dodoma zaidi ya mara tatu mara nne kutafuta usajili wa shule hii, lakini bado tuko na bado tupo hapa na tunashirikiana mpaka sasa tunashirikiana naye. Kwa sababu ya majukumu, tukaendelea na majukumu mengine, lakini hivi sasa tunaendelea na mashirikiano mazuri mpaka hivi sasa. Niahidi kwa lolote lile, mkurugenzi, una jambo la ushauri, una jambo lolote, naomba ufike tushirikiane chini ya mkurugenzi wetu hapa wakati wote na muda wote. Nawashukuru sana Waislamu, hatuna vituo kwa Singida ambavyo vina umuhimu kama kituo cha Al-Wafa na Al-Furqani na Arafa. Tuna shule kuu ngapi? Tatu za msingi, lakini sekondari iliyosimama tuna sekondari pale Al-Azhari, na hapa kama tunaanzia sekondari na tuwe wa moja haswa. Ni kuahidi mkurugenzi, tutakuwa pamoja muda wote. Kwa heshima hiyo, Nisiwe mzungumzaji, na kwa sababu bosi wangu anapigiwa simu sana ofisini pale, niweze kumwalika aweze kuzungumza kwa machache yale ambayo atakuwa naye, alafu mtupe ruksa kuendelea na ratiba. Mheshimiwa Mkurugenzi, ni kuweze kukaribisha uweze kusema na hadhiri hii ya shule ya Al-Wafaa na mahafali na vijana ambao wanahitimu. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, ninashukuru sana kwa hafla hii na nimshukuru mkurugenzi kipekee kwa sababu kukualika ina maana ni ushirikiano, na niwashukuru pia mashehe wote, manake mi sio mwenyeji sana nikawafahamu kwa majina, basi niwatambue kiujumla wao na taasisi zote ambazo ziko hapa. Niwashukuru sana jamani, manake Al-Wafaa ukiitizama dira yao basi unasema ni ukweli kabisa, tunaenda kutoka kwa sisi ambao Waislamu na ambao tunategemea elimu pia kwa sababu ya watoto wetu. Bila elimu kama ilivyosemwa nyuma, basi shughuli inakuwa kubwa, maanake kila kitu kitakuwa kiwezi kufanyika kama elimu inakuwa haipo ya kidini na ambayo hiyo ambayo tunasema sekula, si ndio? Basi kwa mtazamo huu na mimi nitakuwa sina mengi sana ya kuzungumza, kwa maana mengi yameshazungumzwa, alhamdulillah. Nitasema tu kwamba hii dira ambayo ya mwelekeo wa mbele, basi tutashirikiana kwa pamoja na uongozi wa shule ili tuweze kuona tunatatua vipi hili tatizo ambalo tunalo kwa ajili ya watoto wetu. Baada ya hapo, naona MC wa kanzu, basi nimkabidhi. Niwashukuru sana. Asalamu alaykum warahmatullahi.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ama baadu, mimi kwa majina naitwa Hamisi Athmani, mkurugenzi wa shule ya Al-Wafaa Islamic Pre and Primary School. Tuko hapa leo katika shule hii ya Al-Wafaa, kulikuwa kuna mahafali ya kuaga vijana wetu waliomaliza shule ya msingi darasa la 7. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah, vijana wetu wanafurahi na wanafurahia siku ya leo, na bado sasa tumewanasihi waendelee na safari nyingine ya kwenda sekondari. Sisi shule yetu kwa kifupi inashughulika na huduma ya kutoa taaluma ya mazingira na elimu ya kisheria ambayo ni dini ya Uislamu. Hasa tumejikita katika kuwalea watoto, kuwatengenezea maadili mema, kupata elimu ya mazingira ambayo ndio itakufanya kuendesha maisha yao hapa duniani, na elimu ya kiroho ambayo ndiyo haswa lengo la kuumbwa kwa mwanadamu. Tumejikita kwenye jambo hilo. Kwa kweli tunajitahidi pamoja na changamoto, lakini inshallah safari yetu bado tunaitamani iende mbele zaidi. Na hapa sisi tunasaidia watoto yatima na watoto ambao wana mazingira magumu, tunawapatia elimu bure na tunawasimamia kwa kila kitu. Kwa kweli watoto hawa kwa kweli wanahitaji msaada, wanahitaji msaada. Japokuwa tatizo hili ni kubwa, haliwezi kumalizwa na taasisi moja. Wito wangu kwa Waislamu, tunapofikia hatua tunawakusanya watoto hawa ambao ni watoto 95 wako ndani ya shule hii, wanalelewa na kusomeshwa bure. Kwa hiyo ifike mahala, ndugu zangu, sisi tuwe ni wenye kuwasimamia tu, lakini mchango wenu unahitajika sana kuwatengenezea maisha yao ya dunia na maisha yao ya akhera inshallah. Kwa hiyo wadau, ndugu zangu Waislamu, yeyote anayeguswa karibu Al-Wafaa, tuendelee kuwapa vijana hawa malezi bora na elimu yao ambayo ndio tutawatengenezea maisha yao, na kwa kweli malipo tutapata kwa Allah inshallah. Naam, sasa hivi sisi tayari tumeshaanzisha ujenzi wa sekondari. Tumeanza sasa hivi, tunayo madarasa matatu ambayo yako bado kwenye foundation, kwa sababu tumeona kuna umuhimu wa sekondari, kwa sababu vijana hawa wanapohitimu masomo ya darasa la 7 bado vijana wadogo sana, ambaye wanahitaji kupata mambo mengi zaidi ya kimaadili ya kiroho, Ili wakomae sasa kwenda kuyatekeleza yale. Sasa kumeona tunapowaachia darasa la saba kwenda kutafuta shule zingine, wengine wanapelekwa shule ambazo hazina maadili, wengine wanapelekwa shule ambazo hazifundishi dini. Ni jambo ambalo lilikuwa linatutia huzuni. Sasa tukaona ifike mahala sasa sisi naye tupambane kwa kila hali, inshallah tuwe na sekondari ili walau vijana wote kuwashikilia kuanzia elimu ya awali mpaka sekondari. Inshallah tutakuwa tumewatengenezea msingi imara, na yale ambayo watakuwa wameyafanyia, wameyasoma wataenda kuyafanyia kazi na watakuwa wamejitambua inshallah.
Mimi kama mkurugenzi wa kiwanda cha pamba, kwa jina naitwa Sajjad Gulam Haidar, nimeshirikishwa leo kwenye shule ya Al-Wafaa. Walikuwa na mahafali ya kutaka kuwaaga watoto waliomaliza darasa la saba ambao wanakwenda sasa kwa ajili ya masomo ya sekondari. Alhamdulillah, tumeweza kuwaaga na tumeweza kugawa vyeti. Lakini kwa upande mwingine, mkurugenzi wa hii shule Al-Wafaa walikuwa na dira ambayo hiyo dira ilikuwa inazungumzia swala la kuongeza madarasa kwa ajili ya elimu ya sekondari, kwa maana kubwa kwamba hapa wao wana kituo cha kulea watoto yatima ambao wanaishi nao hapa, na kama watamaliza basi darasa la saba watoto yatima wanakuwa hawana mahali pa kwenda, basi walikuwa wanaomba na kutafuta mchango kwa wadau mbalimbali wa kuweza kusaidia. Na nimetoa ahadi kama ni mkurugenzi wa kiwanda cha pamba kwamba na mimi nitashiriki katika ujenzi huu inshallah kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu, na nitoe ari pia kwa wengine wadau wenye uwezo, basi walitizame kwa jicho la karibu, kwa maana ya kwamba watoto yatima kiukweli wanapomaliza darasa la saba basi wanakosa mahali pa kwenda kwa sababu wanakuwa bado wadogo. Lakini wakimaliza mpaka elimu ya sekondari, ina maana wakitoka wakiwa na miaka 14, inategemea wameanza darasa la kwanza muda gani, basi wanakuwa angalau wako kwenye umri kidogo mzuri.
Kwa majina naitwa Raia Ali Hamisi. Ninayo furaha kuhitimu darasa la saba katika shule ya msingi Al-Wafaa 2025. Katika masomo ya mazingira najifunza kushirikiana na wenzangu, kuwa pamoja na vingine. Masomo ya dini najifunza kuachana vitu vibaya, kuwa na vitu vizuri, kushirikiana vizuri na kufunza mambo mazuri.
Kwa majina naitwa Najma Marijani Selemani, ni muhitimu wa darasa la saba. Nina furaha sana kumaliza shule ya msingi kwa sababu na pia nawashukuru sana walimu wangu kwa sababu kwenye safari ya elimu ya msingi la saba kuna milima na mabonde, kuna kupanda na kushuka. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kumaliza, nina furaha kubwa sana na ninawashukuru sana walimu wangu. Na naahidi sekondari nitaenda kufanya vizuri pia insha Allah.
Kwa majina naitwa Jadi Justin, ni mhitimu wa darasa la saba katika shule ya msingi ya Al-Wafaa mwaka 2025. Ningependa kuwasisitiza wazazi ya kwamba Al-Wafaa ni mahali pazuri inapotoa elimu nzuri na malezi bora. Ningependa kuona wazazi mkileta wanafunzi wenu. Ningependa kuona wazazi mkileta wanafunzi hapa kwenye shule kwa sababu ni shule yenye elimu bora pamoja hutoa na malezi mazuri.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Mukhtar Hassan. I'm a graduate for Standard 7. I'm so happy for this day. It is special to me. I'm so very happy. Kwa majina naitwa Mukhtar Hassan, ni mhitimu wa darasa la saba. Najisikia vizuri kuhitimu darasa la saba. Shule hii ni nzuri, inafundisha maadili pamoja na masomo mengine ya kawaida, nidhamu, watoto tunafundishwa. Ni shule nzuri. Naomba wazazi, walezi, mwalete watoto katika hii shule. Ni shule nzuri, shule nzuri.